Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Sawa.
Labda umeonaje Anjella kuchora tattoo ya Harmonize kwenye kiuno?
Kwani Harmonize sana tattoo ya Diamond mpaka kesho?
Kwa hiyo Harmonize hajafuta tattoo ya Diamond.
Nakuuliza wewe, umemwona amefuta? Mimi boss wangu hajafuta tattoo ya Diamond.
Wewe mpaka leo.
Bado ipo.
Tattoo ya Biggie.
Yeah. Anakumbuka mchango wa Diamond.
Okay.
Japo kwamba kuna mapungufu mengi Diamond aliyafanya. Yeah. Ila lazima ukumbuke.
Kwani kuna haja gani Harmonize kubaki na tattoo ya Diamondplatnumz kwenye mwili wake?
Wewe una haja gani na kuwa na nembo hii ya PTV kwenye mic yako? Kwani huwezi kunioji bila hiyo nembo? Hayo ni mapenzi. Ndio ujue kabisa kwamba sisi hatuna roho ngumu. Roho mbaya wanazo wao na mataila wao one wao honga 20,000 nzala kumzungumzia Harmonize. Upo. Ndio maana bado ile brand ipo pale. Tunakumbuka mchango wake japo kwamba ana mapungufu kibao. You know what I'm saying? Hivyo.
Inasemekana kwamba mwanadada ameona amepotea kwenye game, ndio maana ameamua apate upepo, apitie upepo kwa Harmonize.
Anjella hajapotea.
Sasa kama Anjella hajapotea, kuna haja gani ya kuchora tattoo?
Mapenzi. Si amemtoa mchangani? Kwani kuna haja gani ya kuchora tattoo? Anapenda mchango wa Harmonize, amemsaidia. Harmonize kamsaidia Anjella, kamtoa kwenye maisha. Yeah, Anjella sasa hivi anaonekana, Anjella sasa hivi anadili kibao. Sawa. Anjella sasa hivi yani kila mtu anamuona, dunia inamfahamu kwa sababu ya Harmonize. Sasa kwa nini asichore? Amechora tarehe ya kuzaliwa kwake na amechora jina lake. Mimi kwangu support tu.
Lakini Harmonize hajasema chochote, Harmonize kanyamaza.
Nani? Sasa ukitaka ongea nini?
Harmonize angesema chochote kwamba
Nyinyi mnapenda udaku, sasa ukitaka fanya nini? Asijibu vitu vya maana, ajibu, aanze kujibu vitu ambavyo vina msingi kama hivi. Yaani mapenzi yake Anjella ameamka asubuhi ameona bora achora tattoo.
Harmonize
Safi, inapendeza.
unayemchora hajakujibu, kakuchunia.
Sio kila mwanamke unayemwambia anakupenda atakujibu. Na mwisho wa siku unakuwa naye. Ila kwangu mimi Anjella safi kabisa. Nimependa kwa Anjella alichokifanya.
Nimepitia maoni mbalimbali kwa mashabiki wanasema kwamba Anjella aache shobo.
Sio aache shobo. Kuna ngoma kati ya Anjella na Harmonize. Na kuna ngoma kati ya Anjella na Ibra.
Eh?
Yeah, si mziki, si kazi sasa hivi.
Kama sijaelewa hapo.
Sasa hivi anajitegemea.
Sijaelewa hapo. Nasema
Nini yule si mwanamuziki ana collab na Harmonize, ana collab na Ibra.
Anjella.
Eh. Na ana collab na Fina. Upo nyonyo, upo titi. Oh, nimejaa tele. Labda nikwambie, si unachokitaka hicho? Eh. Wewe kumbuka tu mwezi wa 4 hapo tarehe 2 tarehe 3 tuna ngoma zatoka. Kati ya Anjella na Harmonize, Anjella na Ibra, Anjella na Fina.
Okay.
Yeah, ni mwanamuziki, ana management yake imetambua muziki wake mzuri akiimba na Harmonize, go. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kuchora tattoo kwangu mimi naona kitu cha kawaida tu.
Kwa kitu fresh tu.
Yaani safi. Kwa hata mimi nikichora hapa tattoo Harmonize na sirika nini? Sinakubali muziki wake. Yeah, na support muziki wake. I don't care. Kwangu mimi nakuwa poa tu.
Lakini
Siwezi kulaumu. Kwa hiyo mimi nitaacha watu waongee, waache wa force. Kwani si ndio kina Mwijaku kina Baba Levo walisema watamtunza Anjella, watampeleka kwa producer, watampeleka.
Baba Levo pamoja na Mwijaku walisema kwamba watamsaidia Anjella, lakini hadi sasa hivi tunaona Anjella yupo kivyake, Baba Levo na Mwijaku wamenyamaza kimya, hakuna msaada kwa Anjella. Unadhani kwa nini Anjella zile ahadi ambazo aliahidiwa hajazipata mpaka leo?
Nikuulize nyewe waandishi, ndio mlikuwa mnataka maneno. Kila siku mnafuata au mnahoji.
Aondoke, wewe utamsaidia sisi.
Yuko wapi? Wanamsaidia? Wanampa hela mafuta? Wanampa hela bando? Wanampa hela kula? Wanampa hela kodi? Wamempeleka studio? Wamemtafutia promoter? Wamemtafutia manager? Ni unafiki tu. Yeah. Lakini mwisho wa siku ndio wajua kabisa Anjella anarudi mjini tena.
Anarudi upya. Kwa hiyo sasa hivi hii tattoo maana yake ilikuwa ni kiki, maandalizi ya ngoma. Si ndio?
Anjella zijui kiki. Kiki anazijua hao upande wa pili.
Unasema kuna ngoma inakuja?
Sasa kama ngoma inakuja ndo anatumia kiki.
Ndio ametanguliza tattoo.
Ah, tufanye kiki.
Kwamba hodi.
Tufanye kiki ili wewe udaku ulizike. Kiki ya ngoma. Upo.
Kwa hiyo inasukwa huko.
Iko sio inasukwa tayari, bakola iko ndani. Inatoka mwisho wa mwezi.
Okay. Sawa. Sawa, Anjella yuko nje ya Konde Gang. Sasa hivi tangu aondoke ni takriban miezi mingapi imepita? Unaona Anjella amebadilika kitu gani?
Mimi naona yuko pale pale.
Hajabadilika kusema amefeli, bado kwanza sasa hivi bado yani na maana anazidi kuwaka tu. Anazidi kushine. Maisha yanaendelea.
Miongoni mwa wanamuziki wa kike, Anjella unampa nafasi ya ngapi?
6.
Nafasi ya 6. Mbona mbali sana?
Ndo nafasi yake.
Namba 1 nani? Unatafuta.
Lady Jaydee.
Lady Jaydee namba 1. Namba 2?
Lesi.
Ray C ambaye hayuko hapa Bongo. Ray C aliacha muziki ujue.
Kwani si msanii wewe?
Sasa unampaje namba 2 mwanamuziki ambaye atoe ngoma?
Kwangu mimi ma legend yao. Mpaka sasa hivi sijaona mwanamuziki wote wa kike.
Legend bila ngoma kuna namba 2 hapo.
Legend, legend jomba. Basi mpaka kesho.
Labda namba 3.
Namba 3 Lina.
Lina namba 3, Linah Sanga. Mpenzi wako nini?
Tusivunjane heshima bana, uliza maswali. Mpenzi wangu vipi?
Namba 4
Namba 4. Namba 4 kwa wa kike Fina.
Zuchu. Fina namba 4. Mama Nyonyo. Namba 5
Namba 5 Ruby.
Ruby. Namba 6 wewe list yako ndio hiyo.
Anjella. Namba 11 ndo Zuchu.
Namba 11
Ndo Zuchu.
yuko pale juu pale.
11. Wa kwanza Lady Jaydee. Hamna msanii yeyote wa kike ambaye atafika mafanikio, ambaye atafika yani hamna msanii yote wa kike ambaye atafika mafanikio Lady Jaydee. Hamna msanii yote wa kike ambaye atapiga battle mzuri kama Lady Jaydee. Ah, wanaimba imba utumbo tu. Matusi matusi tu kila siku, kelele kelele tu hivyo. Sasa unaniambiaje nyimbo mzuri? Hebu chukua nyimbo za Lady Jaydee, chukua nyimbo za Lady C, play pale nyumbani. Mtaa mzima utakuja kusikiliza ngoma. Alafu chukua nyimbo zako hizo.
Sukari.
Za kitovu kipo nje, ziwa liko nje. Yaani vitu ambavyo vya ndani.
Unawaonea wivu.
Kwa hiyo mimi namba 1 kwangu mpaka sasa hivi hamna msanii yoyote
Wa kike
zaidi ya Lady Jaydee. Kidogo kidogo mke wa Biri nani yule?
Nandy.
Nandy.
Nandy hata namba 7 hujampa ndugu yangu.
Nani?
Nandy.
Nandy analea sasa hivi.
Atoa ngoma jana na nani yule wa Kenya, Willy Paul.
Nani namba 2? Nani namba 2? Namba 3 ndo Lesi. Ah, nilikosea. Nani namba 2? Alafu nilimwacha wapi huyu mtu? Unanyuza maswali ya chibaba mpaka nasahau watu wa maana wenye akili huko.
Sawa. Unatamani kumuona Anjella anafanya collab na nani sasa wakati huu?
Harmonize afanya na nani?
Okay.
Harmonize ndo habari ya mjini.
Wanasema kwamba
Wewe ukitaka content mjini sema Harmonize.
siku hizi meneja unavimba sana siku hizi, maisha mazuri.
Ukitaka habari ya mjini mtukane Harmonize. Mimi maisha yangu long time ago tumewekeza kilimo korosho huko. Hatutegemei media. Hatutegemei vitu vingine, tunategemea korosho mjini.
Meneja na pua kubwa huyo.
Pua ina madini. Wao wanapua kubwa na nini? Wanalala nje, wanalipua kodi. Mtoto wa kiume analipua kodi. Mtoto wa kiume analipua kodi na mtoto wa kiume mwenzako. Wewe mwanaume sahihi kweli? Ila dingano hapo ukija kwake una enjoy yani. Kodi natafuta mwenyewe. Nikishindwa kodi mjini, mali iko shambani.
Korosho.
Sasa nikipiga phone tu bana faster mzigo unaingia. Sisi tunalima korosho. Tukiona mjini mambo kidogo meusi, hela inaenda shamba. Hela iko shamba jomba, usione magari, mandinga, makala kitu nini. Oh, yote fama hiyo. Habari za kukopa magari sasa hivi watu wamechoka. Watu wanaingia shamba nalima, ndani ya mwaka miwili mitatu anaenda kuja kununua gari hapa. Mambo kupana kupana magari ya mjini hapa kesho na kesho kuja kuzalishana watu sasa hivi hawataki.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.